Hivyo ni vizuizi vinakuzuia usipokee kutoka kwa Bwana thawabu yako. Hujisikii tu kukaa kwenye nafasi yako. Mungu anataka kukubariki, unaama, ushaama kanisa. Uko sasa hivi unasali kanisa gani? Nasali kanisa la Fulu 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 International Kivule. Ushaama uko Kivule. Kumbe natakiwa utulie, Mungu akubariki. Kuna thawabu yako Mungu anataka iachilie. Lakini kizuizi chako wewe, zumuni la kizuizi hicho wewe unaona haha tu, yani ni mtu wa kuhaha, kuhangaika namna hiyo. Kwa hiyo kusudi la kizuizi ni kukuzuia usipokee kutoka kwa Bwana. Mwambie mwenzio, kusudi la kizuizi ni kukuzuia usipokee thawabu kutoka kwa Bwana. Ndio maana kuna mtu, kwa mfano, ukisema nachagua kikundi cha wana maombi, nani anataka kuwa mwana maombi? Haya, ingia, anaingia. Alafu anakaa miezi miwili mitatu, umuoni tena kwenye maombi. Ukija tena, nachagua kikundi cha praise, nani anataka kuwa praise? Yupo. Anakaa wiki mbili tatu, haumuoni tena. Unakuja tena, nachagua kikundi cha wana maombi. Yaani moyo wake unatamani kufanya, lakini kuna kizuizi kinazuia asipokee thawabu kutoka kwa Mungu. Si tunaelewana vizuri? Kuna thawabu kutoka kwa Mungu, kuna baraka Mungu anaziachilia kwa mtu ambaye anafanya kazi yake, mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya kazi yake. Kuna baraka ambazo Mungu anaziachilia, shetani anaweza kuzuia. Na tukasema sababu ya kizuizi hicho unajikuta ni kuzuia kile ambacho Mungu ametaka kukiachilia kwenye maisha yako. Na mtu wa hivi waga atulii. Yaani atulii, yani hana moyo wa subira. Ni lazima uwe na subira ya kusubiria Bwana, Bwana afanye. Yesu atukuzwe. Ngoja nikwambie. Kizuizi kinazuia usipokee kutoka kwa Mungu uponyaji. Unapoona umedumu kwenye tatizo miaka mingi, jua kuna kizuizi kimewekwa kuzuia usipokee uponyaji kutoka kwa Mungu. Usidili na Mungu akuponye, useme Mungu niponye, vunja kwanza kizuizi. Kizuizi kikiondoka, uponyaji tayari Mungu alishauachilia. Nisikize nikwambie, itakusaidia. Soma katika kitabu cha Danieli. Danieli alifunga siku 20 na ngapi? 21. Siku ya kwanza alipotia moyo wake ufahamu, Mungu alishamtuma malaika alete majibu. Mungu alimsikia. Lakini mfalme wa anga la Uajemi akazuia zile baraka, majibu kutoka kwa Mungu yasije kwa Danieli. Tangu siku ya kwanza tayari Mungu alishakuona wewe uponyaji wako upo tayari, kashauachilia, lakini kuna kizuizi kinazuia ili usiishi kwenye uponyaji, ili usiishi kwenye uzima, uendelee kulia kila siku, uendelee kuteseka kila siku, uendelee kumnungunikia Mungu kila siku. Sasa leo hii badilisha uombaji, usivunje na kuharibu tena magonjwa na mateso ulionayo. Vunja vizuizi, haribu vizuizi hivyo, vitaachia na uzima utakuja kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen, sema amen. Sema kila kizuizi kinachonizuia nisipokee kutoka kwa Bwana, sema leo kivunjike kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema kiharibike kwa damu ya mwana kondoo. Sema naachilia moto, kiharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Luka Zaburi.